Kuna vitu viwili ambavyo viko consistent in life. Lakini hivyo vitu vile havidumu.
Haviepukiki, sio umeelewa, ni viwili lakini waga havikae muda mrefu, ambao ni na ukiviwaza sana unaona kusudi la Mungu kwetu sisi wanadamu.
Muli, unadhani bahati ina play nafasi kiasi gani katika kutoboa?
Umekaa tu nyumbani bro, and then unasema waliofanikiwa na bahati. Hapana, wanahangaika, bahati inawakuta kwenye mihangaiko. Watu wavivu wametafuta misemo ya kuback up, sijui umenielewa, Kujustify uvivu wao.
Kujustify uvivu.
Kwenye biashara kuna kitu kinaitwa discipline, sijui watu huwa wanakitafsiri vipi, lakini tafsiri ya discipline kwenye biashara ni kuacha unachopenda ili uweze kuachieve unachotaka. Unapofanya biashara ikashindikana, ukahesabu kwamba wewe ulifeli, no, ina maana wewe tayari umeshajinenea kushindwa.
Is there such a thing as too much money?
Jukumu la furaha yako ni jukumu lako wewe mwenyewe na sio mtu mwingine. Don't ever, na hata usije kuamini katika maisha yako kwamba mkeo anaweza akakufanya ukawa happy.
Kabla tujaanza, tulikuwa tunaongea pembeni, ukaniambia kuna vitu viwili ambavyo viko consistent in life. Lakini hivyo vitu vile havidumu. Ambayo ni huzuni.
Yeah, Kuna vitu viwili ambavyo ni consistent in life. Haviepukiki, sio umeelewa, ni viwili lakini waga havikae muda mrefu, ambao ni huzuni na furaha. Ya vipo lakini waga havikae muda mrefu, na ukiviwaza sana unaona kusudi la Mungu kwetu sisi wanadamu. Understand? Kwa sababu imagine angekufanya uwe na furaha siku zote na ungekuwa kama kichaa. Sasa kila siku unajua, no, sio umeelewa? Ama kila siku ungekuwa mwenye huzuni, sidhani kama tunge survive. Kwa sababu nowadays tuna watu wengi wanaingia kwenye depression. It's because wameruhusu huzuni itawale sana kwenye maisha yao.
Itawale,
Ndio maana they end up, sio umeelewa, kufika kwenye hiyo situation. But ukiitafsiri vizuri unaanza kuona kusudi la Mungu kwetu sisi. No, kila kitu kizuri sana na kibaya sana amekipa wakati mdogo sana katika maisha yetu. Lakini ameacha muda mrefu zaidi ili tuweze kuachieve lile kusudio lake. Kila mtu ambaye alizaliwa hapa yuko hapa for a purpose. Sio umeelewa?
Ndio.
Na ukikaa chochote ambacho unakiona, ile picha ambayo unaiona kichwani kwako kuhusu maisha yako, ile sauti ambayo unaisikia, that is God telling you kwamba sikiliza, nimekutuma kwenda kufanya hiki. Na mara nyingi Mungu huwa anakuonyesha mwisho, lakini hakuonyeshi
Hakuonyeshi njia.
njia ya kwenda kufika kule. It's you sasa. Kwa sababu kama angekuwa anakuonyesha mwana mwisho wako, ilembo imagine. Nikizungumzia mwisho, watoto wanajua kwamba utakufa. Ileo angekuwa anakuambia bwana utakufa kwa ajali pale daraja la Kawe, ungetoka ndani leo? Ina maana usingetoka. Kama angekuonyesha sikiliza, baada ya miaka 4 wewe utakuwa bilionea, ungefanya kazi, ungebaki ndani? No, anakuonyesha kwamba yeah, you will. When, I don't know. It's you to make it happen. Sio umeelewa? Kwa sababu kila kizuri kina process yake. Kila kizuri kina process yake na kila kibaya pia kina process yake. Ndio maana leo ili ufe, sio umeelewa? Lazima pale imetokea jambo limekufanya ufe. Either umepata ajali ama umeumwa mpaka umekufa. Sio umeelewa? Na ili uwe na furaha in life lazima lile limetokea jambo ambalo limetrigger hiyo furaha yako. Kama furaha yako ni kutengeneza milioni 10, it means that day ulikuwa na milioni 10 ambayo imetrigger sasa hiyo nini? Hiyo furaha. Lakini pia ili sasa uweze kufikia ndoto zako, kwa mfano labda unataka kuwa kumiliki nani radio station ama unataka kumiliki sijui kampuni ya kuuza sabuni whatever, sijui umeelewa? Ni lazima uanze, ni lazima pawe na mipango hapa katikati. Ni lazima kwa sababu haiwezekani unataka kufungua kampuni alafu unakaa nyumbani. Hapana, lazima inakuwa ni ndoto sasa, sio ambao unakaa tu unalala unaiota tu, lakini mwisho wa siku, kwa sababu unapokuwa na ndoto it's kuliko kulala, amka, nenda huko and make it nani, make that dream sasa iwe nini, iwe something tangible, watu ambao wanaweza wakaja wakaifanyaje, wakaigusa, kwa sababu
Inakuwa ni ndoto,
Katika maisha ambayo tunaishi, chochote kile ambacho hakimove kina namna mbili. It's either ni dhaifu ama ni kimekufa.
Okay.
Sio, umeelewa? Yeah. If you don't move, na maana wewe ni mfu. Sio, umeelewa? So kama leo una mpango wa kuanzisha kampuni and then uanzishi hizo movement, ina maana hakuna kampuni. Umeelewa? Wewe utabaki tu unaiota. Sio, umeelewa? Kwa hiyo chochote unachofikiria in life lazima uanzishe hizo movement. Chochote ambacho unaota kukifanya, maisha ambayo unayaota kichwani kuja kuyaishi baadaye, lazima movement ianze. So ukikaa tu haina maana. Haina maana kabisa. Wewe ni sawa na watu wengine ambao hata sijui nikufananishe na watu gani. You understand? Hata sijui nikufananishe na watu. Lazima ukumbuke why upo hapa duniani, sijui umeelewa? Lazima ujue kwamba kuna time ulikuwa mtoto, ulikuwa unalishwa tu, and then kuna time imefika sasa you have to feed yourself. Uweze ukajilishe kwa kuendelea kukaa ndani.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Tena especially ukiwa mtoto wa kiume.
Ndio.
No. Kwa binti labda anaweza akaolewa akaendelea kukaa ndani, si umeelewa? And then mumewe akafaje na wenyewe ni labda, you understand?
Na hiyo yenyewe ni labda, sababu
What if asipoolewa? Lakini kwa mtoto wa kiume unakaaje ndani? Na unahitaji kula, unahitaji kuvaa. Unataka nani akuvalishe? Unataka nani akulishe? Unataka mama na babako waendelee kufanya hiyo kitu? No, wao time yao ishapita. Ndio ukiangalia sisi wazazi wetu kwa bahati mbaya wameshindwa hata kuenjoy life. Muda wao mwingi sana walitumia kuhakikisha sisi tunakuwa na maisha leo. Na tulivyokuwa wapuuzi sasa kwa bahati mbaya hatuwakumbuki.
Ukifanikiwa tu kuchomoka unachomoka, unakimbia urudi.
Unakimbia tu, and then ukifika huko mbele unagota, unaanza kusema watu wananiroga. No, hawakurogi. Si umeelewa? Kuna watu ambao walikusaidia kufika hapo, they're not happy. Bro, wazazi wako wakismile, wale sio wazazi wako. Ile ni smile ya Mungu. Si umeelewa? Mzazi anaposmile, that is God smiling. Si umeelewa? So if you're not make them happy, watanungunika, na akinungunika mzazi mzee, it's not a good sign. You know, sio sign nzuri, ni changamoto.
Ni changamoto fulani hivi.
Yeah, umeelewa? So in this life, mimi nataka nizungumze, you have to do something. You have, lazima uamke asubuhi, uende unakoenda just to make sure ukirudi nyumbani mkate uko pale. Ndio maana hata Bible imekuambia na asiyefanya kazi.
Asili.
Yes.
Yeah. Muli, do you think umesha find purpose yako? And umeshaitambua? What's your purpose?
Yes, of course.
Umeshaitambua?
Yeah.
Ni nini?
To make other people smile.
To make other people smile.
Yeah.
Okay. Na ulitambuaje hiyo?
Kwa muda mrefu baada ya kipindi, I think as I told you before, kwamba zamani nilikuwa nafikiri nilikuwa nina furaha sana kuliko hivi sasa, sio, umeelewa? And then kuna time nikaa naitafsiri happiness kwenye vitu, nikaa na associate furaha yangu na vitu, kwao nikaa naamini nikifanya hivi, si umeelewa, nitakuwa na furaha.
Mali. Na furaha zaidi.
So moja kati ya among ya cars ambazo ni my dream cars ni pamoja na Range Rover. So kuna time nilikaa nikasema, okay, this is among ya vitu ambavyo navipenda, so I believe nikinunua hii itanipa nini? Itanipa furaha. So I bought a Range Rover, si umeelewa? And then I was so excited, umeelewa, ilivyofika nilikuwa kule naisubiri pale bandarini, ikaja ikatoka, wow, si umeelewa? Drive, nilivyofika nyumbani in 2 days nikarudi katika hali yangu ile ile. Na baadaye nikaja kusema, okay, maybe nikikaa sehemu nzuri kwenye apartments, naona bahari, I'll be happy, si umeelewa? And then I moved sehemu nilipokuwa nakaa, nikahamia kwenye apartments ambayo, you understand?
Unaona bahari.
And then after 5-6 days nikarudi kule kule, sijui umeelewa? But kuna siku tulikuwa tunasafiri enda mkoani, and then barabarani hivi tukaa tumepita porini, lakini kuna vijana wanauza karanga. And then nakumbuka nilikuwa na dereva Saidi, ambia Msidi simama, tukarudi na nyuma, kurudi nyuma, and then kule vijana wamekaa karanga, ambia wazazi wenu, wakasema wazazi wao wanakaa sijui almost 2 kilometers toka wao walipo pale barabarani, kwa wamewatuma kuja kuuza karanga, anything ambayo inapatikana wafanyaje, yeah. So what I did, nikanunua zile karanga zote.
Hazikuwa nyingi sana, but I remember nunua zile karanga kwa shilingi 200,000. Ilikuwa ni kinani, kinaita nini, kinaitwa kisado, kinaitwa cha ukubwa huu, yeah, for 200,000.
Sado, eh.
Bought it and then nikaweka nyuma and then nikaondoka. And then from there I was happy. Na why nilikuwa happy? One of the kid alikuja akanikimbilia, kalikuwa kadogodogo, afu kama kamekumbatia mguu wangu pia, umeelewa? Asante. Akawa mwongea ile asante, lakini mtu ambaye unaoa kijijini nini, si umeelewa?
Yeah. Anamaanisha.
Akaambia kwamba mama ataenda kununulia uniform, si umeelewa? I remember alikuwa anakaa kuna machozi anataka kumtoka and all that blah blah blah, and then from there nikaja kuja, okay, I think hii ndio kitu ambayo natakiwa kuifanya, because baada ya pale hata nikiwa natoka nikiwa natembelea either watu wenye uhitaji maalum, giving them something, I can feel it.
Okay.
Yani najisikia kabisa kwamba I'm happy. So from there ndio ikawa imeni drive sasa kwamba inawezekana jukumu langu mimi ambao nimeletewa hapa kulifanya, inawezekana kuna watu wengine maisha yao yanatakiwa kuanzia kwangu mimi, so I have to do something. So umeelewa? Ndio leo tunaanza kupambana kufungua kampuni, kuajiri watu, umeelewa, na kudeal nao katika namna walivyo, 'cause kama wanadamu wana shida zao na mimi pia nina shida zangu.
Yeah. Yeah. Ndio. Yeah.
Kuna watu walinivumilia huko nyuma, you understand?
Ndio. Yeah.
And I can see I'm here. Napofika mwisho wa mwezi na nikafanikiwa kuwalipa wafanyakazi wangu mshahara, I'm happy, although mimi sina chochote mfukoni, sijui umeelewa?
Yeah.
Yes, so now I think I know my purpose.
Okay.
Sijui umeelewa? Yani ni jukumu langu kuwahudumia hao wengine kwa hii talanta ambayo Mungu amenipa, lakini pia ni jukumu langu pia just to take care of my family.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah.
Yeah. Muli, unadhani bahati ina play nafasi kiasi gani katika kutoboa?
Hilo swali nafikiri wewe umeniuliza, kuna watu pia waliniuliza, nilikuwa nafanya interview wiki kadhaa nyuma, Clouds aliniuliza nani, Mina, na majawabu yangu ama majibu yangu yalikuwa ni hivi: bahati in life kila mtu anayo, sijui umeelewa? Kila mtu anayo, lakini usipoitrigger haiji. If you don't trigger it, utaendelea kuitamka tu, sijui umeelewa?
Okay.
Kwa hiyo nikawaambia kwamba hawa watoto ambao wamefanikiwa, umeelewa? Hawa watoto ambao wamefanikiwa wao bahati haikuwa mpango kazi wao, sijui umeelewa?
Yeah.
Wao walikuwa wamefocus na ile sauti wanaoisikia, ndio kitu cha msingi. Walikuwa wanapambana na sauti wanaoisikia kwanza, sijui umeelewa?
Yeah.
Na akatega zile nani, akatega ile mitego yao.
Yeah.
Kwa mfano leo mtu kama Joe Kusaga amepelekwa shule, ameondoka kwa muda mrefu yeye alikuwa anafikiria kuwa entrepreneur na dream yake siku moja ilikuwa kuja kumiliki radio, sijui umeelewa?
Yeah. Yeah.
Kwa akawa anaanza kununua, ameanza kupiga disco zamani sana, anabeba maspika yeye mwenyewe, sijui umeelewa?
Yeah. Yeah.
Kwa hata ilivyofika time sasa akapewa capital, umeelewa, ambao ndo tulizungumzia bahati ya kwenda kufungua radio, ilimkuta tayari ipo kwenye yes, yuko kwenye, yeah, alikuwa yuko tayari kuipokea na kimsingi alikuwa hajui hata kuipeleka wapi.
Alikuwa yuko tayari. Alikuwa yuko tayari kuipokea hiyo bahati.
Kwa hiyo haiwezi ikakuta bahati umekaa nyumbani, lazima uwe kwenye hiyo environment ili sasa inavyokuja, sijui umeelewa, inakuja ikikukute huko tayari. Kwa hiyo bahati ni nini? Bahati inawezekana kwa mtu anaweza kaja akakupa capital. Sasa wote anaweza kaja mtu akakupa 500 million hivi sasa, lakini kama ulikuwa hujui unatakiwa kufanya nini, itapotea tu.
Yeah. Inakuwa gundu kwanza, sio bahati.
Inakuwa yeah, thank you so much.
Yeah.
Kwa hiyo bahati ipo kama wewe unajua nini unataka kuachieve.
Yeah.
Bahati ipo kama wewe unajua nini unatakiwa kufanya, ili inavyokuja ikukute sasa tayari kuna kitu unafanya, kazi yake ni kuboost tu from there.
Yeah. Yeah.
Lakini umekaa tu nyumbani bro, and then unasema ah, waliofanikiwa na bahati. Hapana, wanahangaika, bahati inawakuta kwenye mihangaiko.
Yeah.
Ndio maana Waswahili wanakuambia mkaa bure sio sawa na mtembea bure.
Mla bure. Yeah, na mtembea bure, sorry.
So wewe umekaa zako tu nyumbani unasema ah, wale waliofanikiwa na bahati walikaa nyumbani. Hawakukaa nyumbani, umeelewa?
Yeah.
Hawakukaa nyumbani.
Yeah.
Na hata wakati wanaingia kwenye biashara hawakuingia kwenye biashara and then wakarelax wakasema kuna bahati. No, umeelewa?
Yeah. Yeah.
Kwa sababu ukizungumzia bahati, hilo sio jukumu lako, it's something which is out of your hand. Hilo ni jambo la Mungu.
Yeah. Yeah.
You just play your part, fanya kazi yako and then mwache Mungu naye afanye kazi yake.
Yeah. Yeah. Yeah.
Umeelewa? Mwache Mungu afanye kazi yake. You just play your part, mengine mwache. So hiyo bahati mara nyingi ataidondosha at a time whereby na wewe upo kwenye hiyo momentum. Ndio inakuja bap, inafika, maisha yanafanyaje? Yanaendelea. Na ukiniuliza mimi, naiona hata katika maisha yangu ya kila siku ya biashara. It is because I'm there. Because kuna time unafika una stuck and then you think kwamba, oh, doof, I think naenda kufunga hii biashara kesho. Sijui umeelewa? And then ikifika kesho something happen. Umeelewa? Umefika una energy mpya. Sasa ndo Mungu anavyozishusha hizo bahati kidogo kidogo just to make sure kwamba unaenda kuachieve kile ambacho yeye amefanyaje, ametaka uachieve. Yeah.
Yeah. Kati ya swali ambalo binafsi mimi nashindwa kulijibu ni pale ambako nakutana na mtu ambaye ananijua mimi na anakujua wewe, afu ananiuliza Muli anafanya nini? Nakuwa like, well, mpaka nikapataga jibu kama tu Muli anapambana.
Muli ana?
Anapambana.
Thank you so much. Nafikiri yeah. Hilo ni jambo jema.
Kwa sababu mambo ni mengi na changamoto ambazo zinaweza zikatatulika kupitia Muli ni nyingi, zingine ambazo hata hazifanani kwa chochote kile, hazifanani, lakini zote zinawezekana.
Mambo ni mengi.
So mtu kama wewe, mtu kama mimi namtafsiri as somebody who ni mwanafunzi mzuri wa maisha, kwa sababu kupambana sio akili tu ya kujua cha kufanya, ni pia akili ya kujua jinsi ya kuishi na watu, ni akili ya kujua wakati gani ni react, wakati gani ni respond, ni akili ya kujua jinsi gani unaweza kuwa resourceful, kwamba sawa tatizo linaweza kuwa kubwa hivi, lakini bado linaweza likapanguliwa, sio lazima ulivunje lote kwa wakati huo huo. Wapi uende kwa ajili ya kipi. Na street smart people who are hustlers have very good qualities, but they also have some challenging qualities. And the challenging qualities is you're always on. Do you ever turn it off? Do you ever unapataga hata hiyo nafasi
Ya kupumzika?
ya kupumzika, ya kupumua, ya kutafakari, ya kuji
Yes, of course. Na mara nyingi usiku, kwa sababu mimi silali. Sipati usingizi usiku.
Nini, insomnia?
Hata sitaki kujua ni nini kwa sababu
Ni siku zote au ilianza kipindi fulani?
Yeah, no, Imeanza nafikiri 12 years back, I think. Ni sababu ya lifestyle ambayo nilikuwa nao mwanzo. Kwa sababu zamani nimekuwa DJ kwa muda kama miaka 14. Yeah.
Kwa usiku umezoea kukaa macho.
Kwa hiyo sasa usiku nimezoea kukaa macho. Kwa nafikiri saa umeelewa, mwili labda umesha adapt yao na nini and all that. Kwa hiyo hata solution za mambo ambayo yamenishinda kuanzia asubuhi mpaka narudi nyumbani wanazipata usiku. Sio, umeelewa? Kwa time pekee ambao I come up na solution ni usiku, time pekee ambao ili kwamba I breathe in breathe out ni usiku, sijui umeelewa? Yes, ndio time ambayo, lakini kama kuna time nilipata nafasi ya kupumzika, no, sijawahi. Mimi nafikiri nimefanya kazi in total kwa miaka 20 bila kwenda likizo yoyote. I've never, hata wakati nipo Clouds sijawahi kwenda likizo. Kila time ambayo nilikuwa nataka kwenda likizo, inakuja kitu ambayo kimsingi inanipa hela. Kwa hiyo naamua niahirishe. Na why ilikuwa inabidi lazima nifanye hivyo? Kwa sababu huku nyuma nilikuwa na wadogo zangu watatu ambao wote nawasomesha. Na wote nawasomesha private. Sijui umeelewa? Na ilikuwa amount ambayo nailipa monthly ilikuwa ni kubwa sana. Sijui umeelewa? Salary nilikuwa nao ilikuwa haiwezi ikatosheleza just to feed myself, paying my rent, sijui umeelewa, na kuweza kutake care na watu wengine. Kwa hiyo ilikuwa lazima niwe na multiple jobs. Kwa hiyo na kuna time sasa, end of this month naenda likizo, and then inakuja deal nasema na ngoja nikapambana ili kwa sababu hapa nitakuwa nimepata ada ya kulia ya yule, ada ya yule, ada ya yule, ada ya yule.
Ngoja kwanza.
Kwa hiyo sijawahi kupumzika. Kila time ambao unafikiria kupumzika, kuna jambo jipya linakuja ambao linahitaji my attention. Kwa hiyo I end up mi kila siku niko barabarani. Nimekutana na marafiki wengi, oh, you have to
Work life balance.
Yeah. Mi nikawaambia nawaelewa, lakini kuna msemo unasema mtaka mawili.
Moja mponya.
Yeah, so you have to decide.
Umeelewa? The bigger picture maisha ambao I have a, yani picture ambao ninao kichwani ya maisha ambao nataka kuishi ni kubwa sana.
Okay.
Si umeelewa? So until nitakapofikia half of it na naweza nikaanza kuconsider, si umeelewa, kuanza kupumzika, kwa sababu kwenye hiki kizazi you have to be very carefully na watu ambao wanakushauri nini cha kufanya pia, kwa sababu kuna watu wengine huwa wanapenda kuchukua limitations zao kukuletea wewe.
Wanaziimpose.
Umeelewa, wanaziimpose kwako their weakness, their fear, na wanaziimpose kwako katika namna ambayo wewe unafikiri wanafanyaje, wanakusaidia, but they are not. Umeelewa? They're just giving their fears.
Yeah, hawezi kwa wewe huwezi.
Umeelewa?
Haiwezekani.
Lazima uwe makini sana namna ya kufanyaje, ya kuangalia na kuona kwamba okay, unatakiwa ufanye. Mimi nawaambiaga tu siku zote, you just listen to yourself, kwa sababu unavyojisikiliza mwenyewe, mi mara nyingi huwa naamini ile ni conversation yangu mi na Mungu. Kwa ile time ambayo nitaka kupumzika and then kwa jambo lingine linakuja and then nikisikia sasa naambia, "No, you have to go and do it." That is God telling me, "No bro, you're still in a mission." So umeelewa? So you have to keep moving. Nenda kafanya ile jambo, sogea, au mambo mengine utajua mbele.
Karibu kwenye Msasa, where we talk to successful people about failure.
Kwa sababu nowadays imeanza kuja misemo ambao ukiniuliza mimi nafikiri ni tafsiri watu wavivu wametafuta misemo ya kuback up, sijui umenielewa?
Yeah, Kujustify uvivu.
Umenielewa? Kujustify uvivu wao. Kwa mfano, kwa mtu mmoja akwambia, unatafuta maisha lazima uishi. Kwa mimi nilimuuliza mtu mmoja how yeah, akaambia huwezi ukawe kila siku uko kazini tu, inabidi muda mwingine unatoka hapo unaenda sehemu unakula bata. Nikasema okay, no, I have no issue na mtu kutoka kwenda sehemu kula bata, si umeelewa? Ukienda kula bata una spend how much, na biashara yako inahitaji how much ili iweze kusogea, sijui umeelewa? Kwenye biashara kuna kitu kinaitwa discipline. Sijui watu huwa wanakitafsiri vipi, lakini tafsiri ya discipline kwenye biashara ni kuacha unachopenda ili uweze kuachieve unachotaka. So unachopenda inaweza ikawa kwamba you love this car ambayo inauzwa milioni 60 na una biashara ambayo inahitaji milioni 60. Kwa discipline, unaelewa, ni kuchukua milioni 60 kwenda kuweka kwenye biashara ili uweze kuachieve unachotaka kuliko kuchukua milioni 60 kwenda kuweka kwenye gari ili uweze kupata unachopenda. Sijui umeelewa? Na ndio sehemu kuu ambayo inasababisha vijana wengi especially wa TZ, umeelewa, kushindwa kufika mbali sana kwenye biashara ambayo tunazifanya, kwa sababu miruzi ni mingi sana and then we end up losing focus hapa katikati, umeelewa? Kwa sababu dunia ina nguvu sana, mambo ya dunia yana nguvu sana, umeelewa? Usipopambana muda wengine kuyapa kichogo wanasema, na ukayazibia masikio, yatakusumbua tu. Kuziwa Elisha anaamka saa 12 kuja kazini, alafu na mshikaji wako anaitwa Kevo anaamka saa 10. Akiamka saa 10 amepiga video mzee, ameshika zile chupa zenu, sijui mnaziitaje, anasema wanasema mnaitaga nini ile?
Nini, champagne, no?
Wana jina lao mnaita mna pop up nini?
Pop bottle.
Yeah. Kwao ukiangalia itakusumbua and then you will start asking yourself, hivi huyu anafanya nini kila siku yeye?
Wanaweza kupop bottles.
And then where you're not. Lakini unasahau maisha anaokuonyesha la kuonyesha wakati tu ana furaha. Umeelewa?
Yeah.
Alisha kuonyesha akiwa na huzuni? Hapana. Unajua nyuma ya kile ambacho anakuonyesha anafanya nini. Ndio maana mimi in life, moja ya vitu ambavyo nilikuja niliwaambiaga watu, mtu yote ambaye yupo kwenye social media hivi sasa, umeelewa, hawezi akaja akanisumbua kwa vitu vya kunionyesha, umeelewa, bila kujua anafanya nini. Bro, huna la maana au ulifanya unisumbue. Because nowadays umeona mtu ana drive gari kali kakusumbua kichwa. Siku hizi magari yanakodishwa.
Yeah.
Si umeelewa?
Yeah.
Nowadays gari nikikodisha mimi na naweka jina langu, but mwisho wa siku nyuma ile gari ina plate na owner ni Kevin ama ni nani, lakini mbele hapa jina la nani? La Elisha ama la Muli, sijui umeelewa?
Kwako.
Kwa hiyo haya duniani yasinani yasikusumbue, kwa kelele ni nyingi sana.
Umeelewa? Na miruzi mingi mara nyingi umfanyaje, umpoteza mbwa. Focus na kile ambacho unataka kuachieve, ule ndio msingi mkuu. Umeelewa? Kama lengo lako ni kupanda mti kwenda kuchukua embe kule, la msingi endelea kuupanda huo mti very carefully, kwa sababu wakati unaupanda huo mti akikuita mtu mwingine chini ukageuka huko, utalikosa tawi ambalo ilibidi ulishike hapo, utadondoka, utavunja tu mgongo. Focus, wewe anayekuita bwana Muli, niambie, wewe, nakusikiza, lakini endelea nini, panda mpaka kule juu, chukua embe lako and then shuka taratibu, fika chini and then msikilize.
Utafuta.
Kwa hiyo huwezi ukafanya vitu viwili vyote kwa mara moja.
Na mara nyingi yupo tu atasubiri.
Atasubiri tu, yupo tu atasubiri tu. So aina hiyo watu ambao poa pia, na mara nyingi watu namna hiyo ndio wale ambao walikuwa nakuambia mwanzo, losers, wavivu ambao sasa wanataka mkitumbukie mtumbukie wote.
Na kama hasubiri basi poa pia.
Si umeelewa? So yeah, no need. Sikiliza sauti, umeelewa, ambao ina sauti ambayo unaisikia ndio muhimu, hiyo ndio kuifuata kuliko kitu kingine chochote. Una kitu ambao unataka kuachieve, una ndoto hiyo ambao unataka, hiyo ndio msingi mkuu wako na sio vitu vingine. Kwa whatever that you are doing here, lazima uone kabisa inakupeleka huko. Hata aina marafiki ulionao pembeni, mkizungumza, basi huo unapata chochote kitu ambacho ukitumia unaona kabisa kwamba kinaje kinakupeleka huko, na hata kama wanajua unachokifanya, wanayoyazungumza, umeelewa, kwako kuhusu biashara unazofanya, iwe it's something positive. Wanapokushauri, wanapokuambia ukweli kama rafiki yao, hata ukienda ukakaa peke yako ukatafakari, unaona yeah, they're right, cause hawa ni watu ambao wanatamani mimi nitoke hapa kwenda wapi, kwenda mbele. So that's a key thing. Yeah.
Yeah. Umezungumza kuhusu pengine labda ukifikia at least nusu ya vision uliokuwa nayo, labda unaweza ukaishi zaidi. So does that mean, well, first of all, that means there's a target. Lakini does that also mean that there's a number? Is there a monetary figure ambayo sema, okay.
No, me it is not about number. Target yangu, okay, when you say numbers unamaanisha hela ama namba ya watu ambao, kwa mfano kwa mimi kwangu namba sio hela, idadi ya watu ambao wanaishi kupitia mimi. So that is something ambao 500?
What's the number? 500 people.
Yeah, that's the lowest ambao naifikiria.
Okay, by 500 people unamaanisha 500 people labda working in your employment?
Yes, in employment.
Okay.
Yes. Kwa hiyo ina maana ukienda ukazungumza na hao wengine na watu ambao wanasaidia, so at least niwe na uwezo kuwa kwamba 10 kuna watu 4,000 wanaifanyaje, wanaishi. Sio umeelewa?
Right. Yeah.
Yes, that is something ambao kimsingi mimi naangalia. Lakini pia kingine nachokiangalia at a time whereby naweza nikaa niko nyumbani doing nothing, lakini biashara zinaenda na hela zinaingia. Sijui umeelewa? Yeah, hicho ndio kitu ambacho nafikiria nikifika that stage naweza, yes, nikasema okay, now at least I can relax. Sijui umeelewa? Yes. Nianze kujiangalia mimi mwenyewe and all that blah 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 yada yada yada.
Yeah. Sasa somebody who's so focused on taking care of other people, who takes care of you?
Yeah. Myself. Can I tell something, brother? Tumekuwa na shida ya kuamini jukumu lako wewe ni jukumu lako wewe ni jukumu la mtu mwingine kuhusu jukumu lako wewe. Your happiness. Umeelewa? Jukumu la furaha yako ni jukumu lako wewe mwenyewe na sio mtu mwingine. Don't ever, na hata usije kuamini katika maisha yako kwamba mkeo anaweza akakufanya ukawa happy ama wewe you can make your wife happy. No. Happiness it's something personal. Ni jukumu lako, ni responsibility yako. Wewe kuwa happy ni wewe mwenyewe na sio mtu mwingine. Umeelewa? Maisha yetu yanategemea sana watu wengine, and then wanaposhindwa kufanya yale ambayo sisi tunatarajia kuyafanya, tunaanza kuwalaumu. Sio, umeelewa? Naanza kuona kwamba na kuanza kuona kwamba hawatupendi, sio, umeelewa? Ama huyu jamaa mbona mimi nimemfanyia hivi, yeye anifanyie hivi. No, sio, umeelewa? Your happiness, first of all, your happiness is everything, na happiness ni jukumu lako wewe mwenyewe. So anything ambayo itakuwa inafanya wewe na furaha, bro, do it. Usitegemee mpaka mtu mwingine aje kufanya, hapana. Mimi nawaambiaga marafiki zangu kila siku, kila siku kwamba sikiliza, Hata siku moja kwa bahati mbaya usitegemee mimi inaweza ikatokea nikakufanya ukawa na furaha. No. Furaha ni jukumu lako mwenyewe. Kwa hiyo una vitu ambavyo unajua ukivifanya vina trigger your happiness. That is, mimi naweza nikasaidia, sijui umenielewa, nini, naweza nikasaidia kufanyaje, kufacilitate, lakini not, sijui umenielewa, ukawa unategemea tu kwamba oh, Muli is my happiness. No, I am not, bro. I am not. I am not. Umeelewa?
Yeah.
Happiness ni jukumu lako mwenyewe, pambana nalo. Hata mimi my happiness ni jukumu langu mimi mwenyewe, nitafanyaje? Nitapambana nalo. La msingi tunalofanya ni kusaidiana tu. So if you, kama unajua kabisa kwamba okay, hiki ndio kitu ambacho kina trigger happiness ya mtu, you just facilitate. Lakini yule asikae kutegemea wewe, because kesho ukishindwa kufacilitate ili kile kinacho trigger happiness yake
Ndio. Inakuwa lawama.
itakuwa sasa kwamba kesho ukishindwa kufacilitate ni kwamba yeye mwenyewe aweze kufacilitate. So kesho mimi nikishindwa kufacilitate hicho ambacho kina trigger your happiness, umesikia Elisha, wewe uweze kufacilitate wewe mwenyewe. Umeelewa? Your happiness ni kwenda sijui wapi huko kununua manini. Okay, kama nikishindwa kuchangia that particular time, you have to do that.
Tisha mwenyewe.
Yeah, tisha mwenyewe. Cause ni jukumu lako, sio jukumu. Kwa sababu ukifurahi unafurahi wewe, sio mimi. Elisha furahi na mimi nikafurahi kwamba Elisha is happy na mimi, yeah, I can feel it, na mimi I'm happy because Elisha is happy. No.
Okay, yeah.
Yeah, there's no that. There is no that. Sio, umeelewa? Yeah, there is no that. Moja lazima kitu ukumbuke, umezaliwa mwenyewe.
Okay.
Yeah, umezaliwa mwenyewe, so kila kitu kinakuangalia mwenyewe. Focus on yourself. Yeah, period.
Unapenda movie?
Yeah, sana, lakini nowadays nashangaa nashindwa kuangalia.
Okay.
Yeah, naweza nikaa naangalia hivi. Kiakili nakuwa niko pale lakini kiroho nakuwa sipo. Sio nakuwa mpaka movie inaisha hata hujui kuwa naangalia nini. I think it's because mambo ni mengi kidogo, umeelewa? Kwa sababu kuna vitu vingine vinahitaji wakati akili imefanyaje, ikiwa imechoka. So movie lazima unavyoiangalia uielewe. Si umeelewa? Yeah, but nowadays I prefer sana kuangalia series. Cause yeah, it's pushing me kuangalia next episode, next episode. Yeah, kwa sababu kuna story haijaisha hapa, so unatamani kwenda kuiangalia.
Ule mwendelezo wake unaofurahia.
Yeah, na mwendelezo wake and all that. So, yeah, sina mapenzi sana, but it's something ambao at least series ni kitu ambacho mimi na nani I prefer.
Okay. Kuna series gani ambayo in your opinion yani lazima mtu uwe umeiangalia?
Ukiniuliza mimi, ya kwanza kabisa, okay, mi napenda sana kuangalia hata kama ni series ni zile za zamani sana.
Okay.
Kwa mfano Roman Empire, Vikings, umenielewa, ehe.
Okay.
Alafu those are type of nani ambazo napenda kuangalia because from there you learn, sijui umenielewa, you learn a lot, umenielewa. From there unaona kabisa kwamba kuipambania ndoto yako it is not an easy task. Sijui unahitaji discipline ya hali ya juu, consistency. Utakuwa mpweke sana, utakuwa betrayed, lakini namna ambavyo unaweza kuovercome yote haya just to make sure inakusaidia kwenda kufanyaje, kuachieve kile ambacho umetakiwa kuachieve. Kwa sababu nilikuwa namwambia mtu mmoja, kwenye maisha focus lazima iwe kitu kimoja. Ndio maana kwa watu ambao walikuwa wanapambana kupata crown hawakufocus na queen. Si umeelewa? Walifocus na Yes.
The crown?
And then Yeah.
Queen came.
Why queen came? Si amekuwa attracted na, so you have to attract people to come to you.
Right.
Si umeelewa?
Yeah.
Lazima wa attract watu kuja kwako. Una attract watu kuja kwako kwa sababu gani? Muda mwingine namna ulivyo ndio aina ya watu ambao pia utafanyaje, uta attract kuja kwako. Ukiwa mtu wa ovyo ovyo pia ushangae pia uka attract pia watu wa ovyo ovyo pia.
Yeah.
Ukiwa ni mtu ambaye unapenda kusifiwa pia sana, basi usishangae pia cycle yako ikawa watu wa namna hiyo.
Yeah.
Kwa hiyo tupo katika ulimwengu ambao una watu wengi wanafiki na wamegundua nowadays unafiki unawasaidia wao kuishi, so why not?
Yeah.
So yeah, you have to be very careful.
Yeah, bila aibu pia.
Yeah, sio kwa ubaya.
Yeah, it is what it is.
Sio mkanivuta masikio baadaye.
Ujitambue, ujue unachokitafuta.
Yeah, simple that.
Yeah. Katika maisha yako kuna mwaka gani ambao yaani ukiufikiria usingependa huo mwaka utokee tena? Yaani ulikuwa ni mwaka fulani wenye changamoto nyingi, wenye mapambano mengi, labda mafunzo, lakini saa zingine maumivu tu.
Nafikiri kama sio kwa bahati mbaya kuna mwanadamu ambaye anapenda nani, anapenda nini, anapenda shida. Lakini kwa mtu mmoja alisema hivi, ili ukue lazima shida ziwepo. Kwa hiyo usizifukuze shida, kwa hiyo shida zinakusaidia kukua. Umeelewa? Ndio maana hata wakati kwenye Bible, wakati Mungu anataka kusafisha, umeelewa? Yeah, kuisafisha hii dunia, zilikuja shida kwanza, and then nakumbuka wakati wa kina nani? Wakati wa Nuhu, umeelewa? Ili kusafisha zile dhambi kwa ili kwanza shida ziwepo, and then you know, and then you kwa ukiuliza mimi zije, huwezi ukazuia, kwa si mipango yako, umeelewa? Zinakusaidia kukua, umeelewa? Kwa tunakuwa kutoka kwenye shida. Hakuna mtu ambaye amekuwa kutoka kwenye raha. Ndio maana mara nyingi sana watu ambao maisha yao yamekuwa smoothly kwa muda mrefu, wanapata changamoto ndogo, wanafanyaje? Wanaondoka. Kwa hiyo nikirudi kwenye swala lako, mwaka jana umekuwa mwaka mgumu sana kwangu. But I thank God. Si umeelewa? You understand? Shukuru Mungu. Kwa hata time nyingine pia likitokea, for me it's okay. It's something ambayo siwezi nikafanyaje, siwezi nikaizuia. I'll deal with it kama ambavyo ni deal na hiyo. Yamekuwa mengi yanakuja, tuna deal nayo, naondoka. And as I said it before, Mungu ana makusudi yake, hayadumu. Si umeelewa? Hata kama unalo kwa muda mrefu, lakini alidumu, kwa sababu kila time inavyozidi kwenda, uzito wa jambo unazidi kufanyaje, unazidi kupungua. Kwa sababu Mungu anakupa nguvu ya kuliona, kulizoea, and then baadaye inakuwa part of your life. Ndio maana ukienda kwenye maeneo ambao watu wanaishi kuna vita, alianza kwa fear, and then ile fear ikaondoka, akaja gundua kwamba okay, this is my environment. Umeelewa? So I have to live with it. Baada ya hapo ikawa Kwa hiyo, yeah, you adapt and then maisha yanafanyaje, yanaendelea.
Adapt.
Kwa hiyo ukiniuliza mimi, no.
No.
Yeah.
Okay. That means you have a very good relationship with fear, with failure.
Of course, kabisa. Kwangu mimi there is no failure, kuna learning.
Kuna learning.
Yes. Chochote kile ambacho kinatokea, ndio as I said before, namna ambavyo unatafsiri kitu. Unapofanya biashara ikashindikana ukahesabu kwamba wewe ulifeli, no. Ina maana wewe tayari umeshajinenea kushindwa. Haikuwa failure. Ni kwamba unatakiwa kujitafakari. Mungu amekupa njia nyingine ya kujitafakari. Kuna kitu ambacho ukifanya sahihi. So una lazima urudi kwenye drawing table and then uanze kuangalia. Na ukichora utagundua tu kwamba kumbe nyumba ilidondoka kwa sababu zile tofali za pale zilikuwa 8, umeelewa, zilikuwa 4. And then baadaye you start building it again. Sio, umeelewa? Kwa sababu watu waliogundua ndege mpaka inapaa kule, pamekuwa na marekebisho every year. Yeah, kila siku wanakuja na teknolojia mpya. So hata siku moja.
Improve, yeah.
Yeah, you improve kila siku. Kwa hakuna biashara ambayo inaweza ikakua siku moja ikawa kubwa hivyo. No, hata siku moja. Kila siku na ukubwa wake patakuwa na jambo jipya ambalo litakuja, umeelewa? Ambayo itabidi uli apply, patakuwa na mazingira mapya ambayo yatakuja ambayo lazima uweze kwenda nayo and all that. Yeah.
Kwa nini 500 people?
Kwa nini 500 people? Ni namba ambayo nafikiri na naweza nikaifikia. Sijui umeelewa? Kwa muda mfupi.
Sawa.
Sijui naweza nikaifikia kwa muda mfupi, lakini zamani nilikuwa natamani sana kuwa na ukubwa fulani hivi kama ambao watu wengine wanao, especially watu kama kina Bakhresa. Lakini naogopa because sometimes too much money to kwambia more money more problem.
Is there such a thing as too much money?
I think so.
Okay.
I think pressure inakuwa kubwa sana. Na kama una Mungu karibu, kama imani yako sio kubwa sana, Ndio naweza wale akina Diddy sasa. He's starting doing evil thing. Sorry. No, okay. Si unaelewa. La msingi ni hivi, whatever cause
Roman movies hizo, Roman series. Nije aliangalia Roman series nyingi sana.
aliangalia Roman series sana, umeelewa? Alafu sasa kwa bahati mbaya amechukua vitu vingine ambavyo amezidisha sasa akaenda mpaka akaenda huko.
Amezidisha yani. Yeah.
Ukiniuliza mimi, okay, I always dream big. Kama Mungu atanibariki kwa namna ya hao ambao mimi nawawaza ni sawa, lakini namuomba sana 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 nisaidie kwamba in whatever achievement ambayo nitaifikia, cha muhimu sana niwe na amani ya moyo. Kwa that is something which is really really important.
Yeah, man.
There is no need ya kuwa na kila kitu and then you're not happy.
Okay. Okay.
Sijui umeelewa?
Yeah.
Kama nikiwa na ukubwa huo financially na mwisho wa siku I'm happy, why not?
Yeah.
Kwa sababu watu wanafikiri kuishi mbinguni, no, lazima uanze kuishi hapa.
Ndio.
Sijui umeelewa? Ehe, yani heaven inaanzia hapa. Sijui umeelewa?
You can make your own heaven, yeah.
Ehe, kwa from here and then tukienda kule tunafanyaje? Tunaendelea pia. Kwa hiyo la msingi in this life, fahamu sio purpose yako, fahamu purpose ya Mungu in you. Sijui umeelewa, naifanyia kazi.
Okay.
Yeah.
Karibu kwenye Msasa, where we talk to successful people about failure. Muli umeoa?
No.
Na watoto?
No.
Umesita hapo.
Yeah, nilisita kidogo, no.
Okay.
Yeah.
Kwa nini?
I don't know. I think lifestyle ambao nimeishi, kwa sababu wakati namaliza, wakati naenda kuanza form 1, dingi yangu bwana akafukuzwa kazi bwana. Sio, ndio ile time ambapo ulikuwa rais ile awamu ya Benjamin Mkapa.
Okay.
Mungu amrehemu. Time ile ndo alikuwa anabinafsisha haya mashirika ya umma.
Okay.
Kwa dingi yangu naye wakawa wameachiwa. Sio, umeelewa? Wakawa wameachiwa moja ya shirika, wafanyaji waliendesha. Kwa kaliendesha pale, shirika likawa linayumba. Kwa hiyo ikabidi tuwapunguzwe. Kwa hiyo naye ikamkuta hilo fagio. Mimi dingi yangu alikuwa kidogo nani mkorofi. Sio wazee wameenda shule afu nataka kuwaambia nini. Understand? Kwa akapunguzwa. So huyu ni mzee ambaye amemaliza tu chuo moja kwa moja ana ajira. Sio wazee wa zamani.
Yeah.
Hajawahi hata siku moja kuwa mtaani. And then for the first time dingi anaenda mtaani, and then wakati huo dingi anaenda mtaani, mimi ndo nilikuwa naanza form 1.
Yeah. Okay.
Kwa kumbuka tumetoka kwenye maisha mazuri. Living in a flat. Umeelewa? Kwa nikienda shule mimi darasa wakati niko standard 3 nilikuwa naenda na baiskeli zinaitwa BMX, sijui kama unazikumbuka. Yeah.
Zile zenye nani za pembeni zile.
Ni wachache sana. Hapo unazungumzia 1989, 1990, sijui umeelewa.
Yeah.
Way back.
Yeah.
Kwa pale Morogoro ni mimi tuna watoto wenye asili ya Kiasia, sijui umeelewa, ambao tulikuwa tuna hizo baiskeli and all that.
Yeah. Yeah.
And then nakumbuka wakati niko la saba kwa naenda shule na pikipiki. Ilikuwa ya kakaangu mmoja ambaye yuko South Africa hivi sasa.
Yeah.
Kwa hiyo alikuwa na pikipiki alinifundisha ambayo haina gia. Kwa alikuwa anaruhusu naitumia na ya.
Automatic.
Kwa hiyo akishua bro. So the life was good.
Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
And then from nowhere kutoka kuishi maisha hayo, alafu boom, hiyo life alipo. Yani kama umeme umekatika pap, life alipo. Naishi kwa mmetoka mnaenda kuhamia mtaani, and then ndo mimi naenda kuanza form 1. Mimi babangu alishanisahau shule. Sio kwamba alinisahau, lakini alikuwa hana nauli ya kunitumia ili niweze kurudi. Nilikuwa nasoma Chimala Mbeya. Yeah. So what I did, nilipanda kwenye treni sikulipa. Treni ya Tazara. Samahani kama anaweza ikawa the reason ya shirika kuyumba. I'm so sorry guys.
Kina Mula walikuwa wanahitaji kurudi nyumbani.
Lakini nilikuwa nahitaji kurudi nyumbani. Ishakaa miezi 5, sijui hata kama dingi anajua niko wapi. So nilikuwa nakifanya, tulikuwa tukitoka shule, tuna nani, tuna kila shule ilikuwa inapewa behewa moja. Sijui umeelewa? Tulikuwa tunapewa behewa moja. Kwa hiyo si pale Chimala tulikuwa tuna behewa letu. Kwa hiyo Mnakusanya, mnaandika majina and then mnalipa nauli. Nauli ilikuwa shilingi 2,000 kwa treni mpaka Dar. Kwa kuna mtu huyu anayekusanya. So among watu walikuwa wanakusanya ni mimi. Kwa hiyo unaweka hela kwenye nani, kwenye limfuko hivi, sijui inaitwa kisulfate kile, sijui kinini, and then unampelekea station master. Na hii station master akifika hesabu, yeye anatupia tu kumle, then mkifika mnakaa kwenye line mnapewa tickets. Kwa what I did, mimi sikuwa na hela. Na hata mtu ambaye alitaka kunilipia alivyonipa, kaiweka mfukoni. Kwa sababu nilijua I can maneuver. Sijui umeelewa? Na nilipofika wakati napeleka zile hela niliingiza mkono nikachomoa za kuchomoa nikatia pia mfukoni. Alafu ndo nikaufungua ule mfuko nikaenda kumpa station master. So nilichokuwa nafanya ikifika kwenye wakati station master anakuja, mnaenda mnajifungia toilet. Akipita mwana anakuja anaambia ishapita, mnarudi. Unakaa hivyo hivyo mpaka unafika. Sijui umeelewa? Sometimes issue ilikuwa unatokaje sasa mkishafika pale Tazara. Si lazima uishe tiketi wakati wa kutoka. Kwa hiyo kuna option mbili. Ilikuwa inaanza kuingia huko maeneo ya Tandika Tandika huko, si linapunguza speed. Kama unaweza kuruka unaruka. Sijui umeelewa? Kwa hiyo kuna kuruka, kuna aina mbili, unaweza ukaruka ukaishia meno ikawa mtihani, au muda mwingine unapambana nao tu, unashuka unaambia tiketi umepoteza and all that. Kwa hiyo kidogo life ilikuwa gumu, so hata wakati narudi nyumbani nakuta bi mkubwa pale, inabidi sasa maisha isha change, yeye sasa ndio baba wa familia. Kwa hiyo inabidi akarudi kwenye akaanzisha biashara kupika chapati, kukaanga samaki, ili life iliweze kufanya, life iliweze kwenda. For the first time mimi narudi baada ya hiyo miezi 6, wakati naondoka tulikuwa tuko flats. Sijui umeelewa. Wakati narudi wameshahamia Uswahilini, and then namkuta mamangu yuko nje anaosha vyombo kwenye sink la nje. Sio nyumba za Uswahilini. Afu amekanyaga maji machafu. Mama hii ni nini? Mamangu alilia. Yeah, I remember that day she cried. And then akaambia, bro, maisha hayapo tena. This is our new life. Kwa hiyo inabidi wewe ni mtoto wa kwanza. Umeelewa?
Wewe ndio wa kwanza, eh?
Yeah, I'm the first born. Wewe ni mtoto wa kwanza, kwa hiyo you have to grow up. Na haya maisha sasa inabidi ufanyaje? Inabidi uende nayo. Ilinisumbua, sijui umenielewa, 'cause from there unamwona mama hayuko sawa, unamwona mdingi hayuko sawa, and then sometimes unaanza kuona wana argue, umenielewa? Na unajua kabisa kwamba why hawa watu, why kuna hii argument, you know kwamba shida ni maisha ambayo tulionao hivi sasa. Right? Dingi yuko confused, kwa analala tu. Umeelewa? So mama anakuwa na hofu, so mzee kama analala tu ina maana inakuwaje? Si bora hata aondoke tujue kwamba ameenda kutafuta, hata kama akirudi ana fresh tu, you understand? Lakini hata dingi naye anaenda huko barabarani kufanya nini? So kwa dingi yuko tu ndani. Kwa zile nani up and down, vurugu za hapa na pale and all that. Sasa mimi kipindi hicho nilikuwa nimerudi sasa, hiyo form 1 nilivyorudi ile tough tough nini, nikarudi tena form 2. Mimi shule nilikuwa mtundu sana, form 2 ndo nilizidisha. Kwa ile mara pili wakati ile ya likizo ya mwezi wa 12 nafikiri niliiba hela nyingi kidogo, kama shilingi 30,000 ama 40,000 kipindi kile. Kwa lengo ilikuwa kwamba hii hela nikifika nao mjini ndio nimpe mama ili tuongeze mtaji sasa kwenye ile biashara ya chapati na samaki for us to survive. And sasa kwa niliporudi nyumbani nimetua zangu pale mzee, kaambia bi mkubwa, hela umetoa? Nikamwambia hata sijui nimetoa wapi. Wewe jua hela hiyo, lakini nikamwambia nimeiba.
Ulimwambia?
Eh, nilimwambia nimeiba. Umeibia watu? Nikamwambia sijaibia watu. Sijaibia watu, nimeibia shule, shule sio mtu. Sio uelewa. Yeah, we took, so kumbuka tulinunua kinani, tukanunua mfuko wa ngano. Sijui umenielewa, and then tukaongeza jiko lingine, and then tukanunua nani naita ni sijui inaitwa sijui flampen, sijui sasa ukaangia samaki. The big one ile ya kutengeneza ili tuweze kuwa accommodate tukaanga samaki wengi Kubwa zaidi, sijui umenielewa.
Oda kubwa zaidi nini?
And then tukapata nani hela nyingine, tukafungua nyumba ile mbele ile nyumba tukawa tumefungua genge kuweka nazi pale, mchicha. So nachokuwa nilikuwa nakifanya asubuhi sasa nikiamka nimebeba chapati kwanza kuziwaisha hoteli moja ya Morogoro inaitwa Morogoro Hotel, tulikuwa tumepata tenda pale, kwa lazima zifike kabla ya saa 12. Hilo la kwanza, lakini pili kuzipitisha kwenye maduka, umeelewa, maduka ya mangi haya, alafu nirudi pia nyumbani, sijui umeelewa, kuendelea na utaratibu mwingine. Lakini kabla sijarudi nyumbani nikupita sokoni kwenda kununua bidhaa kwa ajili ya kuweka wapi?
Kwenye genge.
Genge. Ehe, maisha yaendelee. Kwa hiyo ilikuwa routine yetu kila siku. I remember kuna siku moja ambapo mimi sipo, Mama alimwamsha mdogo wangu achukue chapati kumpelekea bibi yetu, alikuwa anafanya kazi kiwanda cha tumbako, kwenda kuwauzia wafanyakazi wa tumbako mle wakati wa chai and all that. Akawa anafikiri amemwamsha saa 10 kwa sababu kipindi hicho hata saa hamna. Umeelewa? Unasikia kuku jogoo akiwika unajua okay, hapa isha kucha. Kumbe jogoo amewika saa 9. Bi mkubwa akamwamsha dogo, kampa chapati ya pele. Kumbe kwa sababu mamangu alikuwa alale, anamaliza kukanda ule unga wa ngano kwa mfano wa mandazi saa 8. Sio, unaelewa?
Yeah.
Alikuwa hana muda wa kulala. You understand? Kwa hiyo amemwamsha kijua ni saa ngapi? Saa 10 ama saa 11, kumbe mapema. Dogo akabeba chapati kwenda, alivyokuwa njiani anakuja kurealize kwamba no, sio asubuhi.
Bado usiku.
Wakati yuko njiani anaenda, anasikia watu wanaita mwizi. And then anaita mwizi, mwizi anaelekea upande wake. Kwa hiyo alichokifanya ni kukimbia, akaingia tu kwenye nyumba nyingine, akajificha kibarazani. Alafu yule mwizi akapita na watu wakafanyaje? Wakapita, and then ndio akatoka kukimbia haraka sana kwenda kwa nani? Kwa bibi yetu. Anampigia bibi yetu mwenyewe anashangaa. Mama anakuja kurealize ni baadaye kwamba alimwamsha yule mtu mapema sana. Kwa hiyo kutokana na historia hii ya maisha na vitu vingine, mimi nilishaamka asubuhi, tulikuwa naamka lazima niamke asubuhi kumsaidia mamangu kupika chapati and all that. Kwa sababu mamangu hajalala, nilimkuta amepitiwa na usingizi afu uso wake wote uko kwenye nani? Kwenye nani? Kwenye flampen ya mafuta ya kula ya nani ya mandazi. Lakini alikuwa hajapata moto ndio ameweka, then akapitiwa na usingizi alafu ndio mimi namwamsha mama. So it was tough. Sio, umeelewa? Na naishukuru sana ile, nashukuru sana yale maisha. Ndio nafikiri alinifundisha sana. Kwa hiyo from there iliniandaa kujua ama kuanza kutambua vitu gani muhimu vya kuanza navyo. Sio, umeelewa? Pale nitakapopata nafasi ya kuanza maisha, vitu gani muhimu vya kuanza navyo. Mimi nimesomea vitu vingi sana mpaka kufundisha watoto wadogo. Mimi ndo nilikuwa mwalimu pekee field mwanaume kwenye shule ya kufundisha watoto wadogo kindergarten, the only man. Wengine wote walikuwa wanawake. Lakini ndo wanajitafuta, cause unachojaribu kufanya ni kupambana kipatikane kitu ende kumsaidia bi mkubwa pale kuendesha nini, kuendesha familia.
Yeah.
Nimefanya sana vibarua mimi kwenye mashamba ya nani ya SUA. Sokoine University of Agriculture.
University, yeah.
You understand? Nimefanya sana. Why? 2000 nikipata kirudi nyumbani naenda kumpa bi mkubwa. Mimi zamani nilikuwa na rap. Yeah, man, Eh?
Kwani umeacha?
No, sifanyi.
Yeah.
Sasa hivi Gen Z sielewi wanavyo rap. Yaka, yege, yaga, yo, yaga. Sijui umeelewa, inakuwa challenge kidogo. And then sikiza hata akirap uelewi. You don't learn.
Yeah.
Unasikia stress tu na vitu vingi ambavyo hata havipo katika ulimwengu and all that. Kwa hata nilikuwa nikipata kwenye vishoshovo nikilipwa nini, ya hela yote nilikuwa nampelekea bi mkubwa.
Yeah.
Just to make sure kwamba at least tunasaidiana pale nyumbani, vitu vinafanya vina nani vinaenda. Kwa hiyo dingi yangu baadaye akaja akasetwa akapata nani na washikaji wao wakajiorganize wakafungua chuo. Hicho ndio chuo ambacho mimi nilisomea uandishi wa habari. And then from there sasa ndio ikanisaidia mimi kwenda Clouds.
Okay.
Lakini toka kipindi hicho one of my dream ilikuwa kuja kuwa mtangazaji. Nilikuwa napenda muziki na kutangaza. Nimemaliza sana hizi kanda hizi mnaziita ama tape zile za mzee. Yeah, sana kurekodi voice na kurekodi nikiwa kama nafanyaje na natangaza. So ilivyokuja hiyo opportunity, because alijua something ambayo nilikuwa napenda.
Yeah.
Kwa akasema, why don't you do this? Because kuna hiyo opportunity, hii chuo mimi na share, so utapata hii access for free. And then kena nikaichukua. Baada ya hapo nikapush nipate field Clouds, nikapata field Clouds. Nilifika pale nilikuwa na njaa kweli kweli, nilikuwa na njaa haswa. Kati ya watu wote tulikuwa 30 tumeenda pale field, nilikuwa najulikana peke yangu because I was everywhere.
Yeah.
Sijui umeelewa, I was everywhere. Na katika kipindi kifupi nikapewa nafasi ya kuandaa news, sijui umeelewa. And then baada hapo nikapata access ya kwenda kuanza kuripoti habari za michezo. And then from there ndio hata wakubwa especially Ruge akaanza kunisikia na kuanza kuuliza huyu ni nani. And then akapata nafasi ya kunifahamu, akazungumza na mimi, nikamkumbusha, bwana yeye unamkumbuka mimi? Akaniambia no, sikukumbuka. Akaniambia kuna siku moja Sebastian Maganga wakati uko Radio Uhuru alitangaza kwamba nyinyi kama Smooth Vibes kwa mnatafuta wasanii kutoka mikoani huko ambao mngependa mfanyaje muweze kuwasaidia. Kwa hiyo alisema Tutume kwenye kila mkoa, maana Radio Uhuru ndio ambayo ilikuwa inasikika pale Morogoro. Kila mkoa useme wasanii ambao wanapatikana hapo akina nani. Kwa hiyo mimi na mwenzangu alikuwa anaitwa Daudi, majina yetu ya zamani alikuwa ovyo. Kwa Daudi, mimi nilikuwa naitwa Doggy Face.
Doggy Face.
Then Daudi alikuwa anaitwa Dogi nini hata sielewi. Kwa majina ya ovyo sana.
Sura ya mbwa.
Sura ya mbwa. Unajua majina yananena sana. Sasa kutata ninayo leo. Jesus. Yeah, cherry, umenielewa. Kwa hiyo kwa Seba akasema si njooni da tangaza huko, nimesikia kuna hili kundi hapa. Afu liza jina yenyewe la kundi lilikuwa linaitwaje? Wapayukaji. Hivi jina gani? Likati majina yote wale kwamba jina linafaa kweli.
Na wote mlikuwa mnachana.
Ya wote tulikuwa tunachana. Mimi nilikuwa nachana na kuimba. Sio, umenielewa? Kwa hiyo mimi na mshikaji wangu Daudi ndio tukawa tumekuja huku. Tukaenda kwa Seba, Seba akatuchukua akasema sasa muende wapi? Muende wapi? Clouds. Wakati tunafika Clouds sasa kwenda kuonana na Ruge ndio wana launch album ya kwanza Lady Jaydee. Sio, umeelewa? Kwa hiyo nikaenda nikaonana naye, akasema okay sawa, tukie wapi? Nikampa tape yangu akaisikia. Sasa huko hamna shida, huko vizuri, akamuita Master J. Nakumbuka Ruge alimpa hela Master J, nafikiri kwa around 50,000 kwa kipindi kile. And then nikapangiwa nani kabisa appointment na Master J Akampigia studio jamaa alikuwa anaitwa nani yule Morocco mmoja naye ambaye alikuwa yuko pale.
studio.
I forget his name. So and then baadaye sasa niende Morogoro. Nikae hizo wiki mbili afu ndio nirudi. Alinipa hadi nauli Ruge ya kurudi. Sio, nielewa, basi nikaenda Morogoro. Sasa nilipofika Morogoro ndo Dingi akasema sikiza, hebu achana na hiyo kitu. Umefanikiwa mpaka kwenda Clouds, ukaonana na Ruge. Akasema basi sawa, ndio akaana push nenda chuo.
Kwenye mambo ya journalism,
So from chuo nilipomaliza ndio nikaenda field pale, ndio nikamkumbusha Ruge. Ndio akasema nao nimeanza kukumbuka. Sasa ndio mimi. Sasa kwa unafanya kama mimi ndio fulani, nasikia uko unauliza ndio wewe. Nikasema okay, fresh basi hamna shida. Kipindi hicho kumbuka Clouds, kipindi pekee ambacho walikuwa wanatangaza Kiswahili ilikuwa michezo tu, lakini vingine vyote ilikuwa Kiingereza.
Hivi?
Yeah.
Okay.
Lakini niliamini nitaajiriwa pale na nitakuwa mtangazaji. Na Kiingereza chenyewe sikijui. But I have something. Alikuwa na kitu in me ambacho kinaambia no. Yeah, yani kwamba this is your starting point. Yani mzee, ile hustle yako inaanzia wapi? Inaanzia hapa. Yeah, nilikuwa nao, yani na kila siku inaniambia hivi. Unaelewa? Kwa hata siku nilipomaliza field kwenda kumwaga Ruge, Ruge akaniambia okay sawa, nimepata taarifa imefaa vizuri na mimi nilikuwa nakusikia. Umefaa vizuri sana, nenda ukimaliza rudi. Sijui lini utaajiriwa, but you are talented, I am sure kuna siku patikana nafasi utafanya nani itakuchukua. Kwa hiyo nikaenda nikarudi, nimekaa Clouds mwaka mzima bila kuajiriwa.
Utaipata, eh. Lakini ulikuwa unaingia kila siku.
Kila siku naingia with no salary. Nitembea sana kwa mguu kutoka Kitega Uchumi to Sinza, nilikuwa nakaa kwa kakaangu mmoja. Si umeelewa? So baadaye naye alivyoa, ikabidi lazima tumwachie space na mkewe. Kwa hiyo nikamdanganya, bwana mimi nimeshapata sehemu, kumbe sijapata. Unaelewa? Kwa muda mwingine nilikuwa na kuna safari zilikuwa mbili. Safari nyingine ilikuwa, safari ya kwanza ilikuwa za mwanzo zilikuwa ni kutoka Kitega Uchumi to Sinza. Za pili ilikuwa kutoka Kitega Uchumi to Ubungo stand. Nilikuwa nalala pale pia. Ukilala pale na ukilala pale kulikuwa na madereva daladala wengine wanalaza daladala zao pale, wanatafuta mtu ambaye ni friendly kwa mshikaji wako nini, mwingine anakuruhusu ulale ndani ya gari, then akiamka asubuhi sio mnasaidiana vitu viwili vitatu, ndio hiyo sasa inakusaidia kwenda kufika wapi mjini, kuuza hata nauli ya nini, nauli hauna.
Ndani ya gari, Okay.
Umeelewa? Yes. Kwa nikafanya sana hiyo, and then baada ya kuna ndugu yangu mmoja anaitwa John, Mungu amrehemu, aendelee kumpumzisha kwa amani. Yeye akapata sehemu kama njoo tukae wote. Kwa nimeenda kukaa naye. Nafikiri ingekuwa haya mambo ya kina Didi ndio yako toka kipindi kile nisingeenda kwake. Watoto wa kiume mnalaje kitanda kimoja sasa? You understand?
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo kama njoo huku bro tukae wote, mimi kuna kijisehemu nimefanya nimejishikiza kwa at least ne kuliko hiyo hustle ambao unafanya unapitia kwa nika nimeenda pale. So story, the fun part ya mimi kuhamia pale ilikuwa ni hivi. Wakati tunahamia tumehamia usiku. Kwa hiyo dereva wa ofisi alimwambia anifuate kule ambao ulikuwa unakaa zamani kwa kakaangu. And then kurudi pia arudishe pale. Ilikuwa ni Kijitonyama. Kwa hiyo nimeshamaliza show narudi, si nikasahau.
Ukasahau kumwambia?
Sio, nikasahau nyumba ilikuwa ipi. Yeah, kwa kila nyumba tunaogonga mpaka moja nikaitiwa mwizi.
Yaani uzuri ile gari ya Clouds zamani ilikuwa imeandikwa Chuchuchu Clouds. Kwa hiyo dereva akasema, jamani, no, sisi sio wezi.
Yeah, sisi ni media.
Huyu amehamia lakini nafikiri amefanya amesahau. Kwa hiyo jamaa akachukua, tukaenda tukaondoka, tukachukua watu wengine ofisini. Tukawa ofisini, kwa hiyo nimelala ofisini pale karibia mwezi. Yeah, nilikuwa navaa t-shirt hizo za nani za promotion and all that, lakini namshukuru Mungu kwa yale maisha yamenifundisha sana, na hiyo ni reason ya hata mimi kuchelewa kuoa, kwa sababu jukumu la kwanza ambao nilijipa, nilisema cha kwanza nitakachokifanya, kwa sababu nilikuwa nimesha test maisha, nikaona how tough it is, nikaja nikagundua kabisa haya maisha kwa hao wadogo zangu bila shule, huu utakuja kuwa mzigo mkubwa kwangu.
Sawa sawa.
So the only gift ambao naweza nikawapa hawa ili kesho asije kunisumbua ni kuwapeleka shule. Kwa whatever pain nilikuwa naipata is just to pay for their school fees, umenielewa?
Sawa sawa.
You understand? Ili huku kesho hiyo elimu iweze kuja kufanyaje, kuja kuwasaidia.
Kuwarahisishia.
Kwa hiyo nimesomesha kwa muda mrefu sana, nafikiri miaka 14 nilikuwa nasomesha tu. You understand? Whatever pain that unaipata ina sehemu ya kwenda kwenda. Lakini nilijipa majukumu mawili, kupeleka wadogo zangu wote shule, kishamaliza at least I build a house for my parents. So and then nikaenda nikalifanya na hilo pia. So umeelewa? And then from there nikaendelea na vitu vingine.
Ndio.
Kwa hiyo ilinipa nidhamu sana ya kwamba na mambo 10, lakini haya matano ndio nitakayoanza nayo. Sijui umeelewa. Kwa Kiingereza wanasemaje?
Ndio. Priorities.
Yes, thank you so much. Nilikuwa nalitafuta hilo. Sijui umeelewa.
Yeah.
Yeah, ni muhimu sana, ni muhimu sana kwenye life.
Okay.
Yaani kwenye maisha yetu haya ni muhimu sana. Ukishajua kwamba haya ndio yako matano. Sijui umeelewa. Baada ya hapo sasa unakuja kwenye nini? Kwenye mpango.
Ah, matano mengine. Ah, kwenye mpango.
Wa haya. You have matano sasa.
Ah, haya matano ya kwanza. Okay.
And then unakuja kwenye mpango sasa ya kuhakikisha kwamba haya mambo yanafanyaje? Yanaanza movement. And then from there ndio ile discipline inapokuja sasa.
Yeah.
Ya chochote ambacho kinakuja in between, in between ya hii mipango yako, ya haya mambo yako matano, kisi distract hii mipango ambayo umefanyaje? Umeweka hapa ili iweze kufanyaje? Iweze kusaidia. Na ili nisaidia, nafikiri ilinisaidia pia kuwa na hiyo nidhamu.
Okay.
Kwa hiyo leo nikiamua kwamba no, my focus is this, ndio itakuwa focus yangu. It doesn't matter pembeni kuna kelele gani. Because me nowadays distraction hazinisumbui.
Sawa sawa.
Yeah, na nikishajua mara nyingi wanatafuta way ya kuzikwepa.
Ya kuzikwepa.
Ndio maana kuna time nilikuwa nasumbuliwa hata sielewi mbona kama na mambo mengi kichwani. Baadaye nikaja nikagundua kwamba shida kubwa nilionao niko busy sana kwenye internet, naangalia maisha ya watu wengine yananisumbua. Umenielewa? And then totals nini na nini, nikasema no, I have to stop. And then nikafunga account zangu za Facebook, Insta. Kwa nikaa nachojua mimi ni kuhusu mimi na maisha yangu na ndoto zangu. Done. Sikuwa na kitu kingine pembeni ambacho kinafanya kinanidistract.
Na kudistract.
Kwa hiyo nilibaki katika ulimwengu wangu na nikaamini kwenye yale maamuzi ambayo mimi nilikuwa nafanya. And then baada ya hapo nikaanza kuji involve na watu ambao wamenizidi katika namna ambavyo wanafikiri, lakini pia wamenizidi financially.
Yeah. Okay.
Yeah.
Yeah. Maana lazima ukae nao ili uchukue vizuri.
Yeah. Chukue vizuri uanze kuona maisha katika nani, katika picha nyingine, upate tafsiri tofauti na tafsiri ulionayo, you understand?
Tafsiri mbadala. Sawa sawa.
Kwa sababu ukiwa na tafsiri yako wewe na upo katika ulimwengu wako utajikuta umebaki hapo hapo.
Yeah.
Sio, umeelewa? Kwa sababu kuna mtu mwingine anaamini success kwake ni gari. Sio, umeelewa? Kuna mtu mwingine anaamini kama success ni gari. Sio, umeelewa?
Yeah. Yeah.
Kuna watu wengine wanaamini for them to become a billionaire ni kuwa na bilioni bank. No, nishaambia mtu hapana, me giving you 10 billion haikufanyi wewe kuwa billionaire. Wewe ni Elisha mwenye bilioni 10, but you're not a billionaire. Because how many people alishakuwa bilioni 10 na zikaisha?
Okay.
Ulishafuatiliaga watu ambao wameshinda lottery huko wengi wao mtu ameshinda bilioni 40, sijui bilioni 50, and then from poor to rich, from poor to 50 billion in his account, and then from 50 billion kurudi kwenye nini?
Yeah. Wengi wao. Kule kule.
Yeah. Kwa sababu billionaire sio hela. Yeah. Ni mentality. Yeah. It's no money.
Okay.
Because mabilionea, yeah, mabilionea wengi hawana hela.
Mentality ya kuipata na kuikeep. Una nini? Okay.
Yeah.
Ni brain na mentality yao. Ndio maana unaweza ukachukua hela za mabilionea wote hapa ukatupa sisi, baada ya miaka 3 atazirudisha na sisi tutabaki kuwa maskini vile vile.
Sawa sawa.
Uelewa, cause namna wao walivyo, umeelewa, na watu maskini walivyo ni tofauti. Kwa sababu kazi ya maskini kubwa atafute hela kulipa bili. Sijui umeelewa? Yeah. Hiyo ndio mentality yake.
Fanya kazi kulipa bills, yeah.
Mentality ya billionaire sio hivi. Mentality ya billionaire ni kutengeneza biashara, kufungua kampuni. Sijui umeelewa?
Yeah.
Kuja na solution. Hiyo ndio mentality.
Right.
Because they don't think. Thinking yao wao sio kwenye vitu vidogo vidogo.
Yeah.
Sio, thinking yao ni kwenye vitu vikubwa.
Yeah.
Umeelewa? Ndio maana leo ukimpa sasa hivi, hata mimi sasa hivi ukinipa 500 million, sina hela na sio hela kwangu. Cause inasema ambayo inabidi iende.
Yeah.
Lakini ukimpa mtu ambaye hajawahi kufanya chochote, hajui anatakiwa hata kufanya nini, ukimpa 500 million kwake anaiwaza ni hela kubwa sana. Baada ya miezi miwili anajikuta kwamba hiyo hela hana.
Unampa wenge. Yeah.
Ndio maana mheshimu sana mtu ambaye anaibadilisha 500,000 kwenda kuwa milioni 5.
Yeah.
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 So that's his mentality.
Yeah.
Sio, umeelewa?
Sawa sawa.
Na hizi ni talanta. Umeelewa?
Yeah.
Yeah, kila mtu anayo, but njia yako, umeelewa? Njia yako ya kutamani kufanikiwa ndio ambayo ina determine, umeelewa?
Yeah.
Hizo hustle zako. Tamani kununua, kama dream yako wewe ni kununua Vitz, hata hustle zako zitakuwa ndogo ndogo hivyo hivyo, nifike hapa niende pale nini, yeah, but if thinking yako ni Bugatti, inabidi uwaze vizuri.
Lazima ufikirie tofauti.
Yeah, lazima ufikirie tofauti.
Yeah.
Lazima ufikirie tofauti, bro.
Yeah. Asante. Muli, tuna segment kwenye show yetu inaitwa Nje ya Boxi.
Yes.
Na Nje ya Boxi is ni segment ambayo ni mwishoni kabisa kwenye episode. Na hapa tunachofanya ni tunajaribu kupata msasa fulani wa kipekee ambayo tunaweza tukaipata tu kwa huyo mgeni wetu wa siku hiyo. Kwa sababu tunaamini kwenye hilo swala, pengine una jambo ambalo msikilizaji, lakini pamoja na sisi hapa leo ambao tuko kwenye studio na sisi tunaweza tukapata huo msasa. Na kama ikitokea mtu hajapata msasa kuokote, basi ataupata hapo.
Okay.
Na swali ambalo tulikuwa tunalifikiria kwa leo ilikuwa kama ungepata nafasi ya kutengeneza, so kama in the Bible kuna 10 commandments. Yeah. So commandments sio lazima ziwe 10. Commandments za kwa dunia ya sasa, and this is 2024, lakini dunia ya sasa, ulimwengu tunaoishi, ni vitu gani vya msingi ambavyo mtoto wa kiume unatakiwa uvizingatie na usijisahau?
Okay.
Kama mtoto wa kiume.
Kama mtoto wa kiume, vitu vya msingi ambavyo unatakiwa uvizingatie na usivisahau, sidhani kama ni vingi, ni kimoja tu, kwamba wewe ni mtoto wa kiume.
Okay.
So nenda kwenye Bible and then yafahamu majukumu ya mwanaume ni yapi.
Okay.
Yeah.
Okay.
From there itakuamsha tu, because lazima ukumbuke wewe ni provider.
Okay.
Kwa kama wewe ni provider lazima uamke asubuhi, lazima uamke asubuhi ukafanye kazi. Kwa ukiniuliza mimi, unapokuwa mtoto wa kiume tambue ni mtoto wa kiume. So kama hujui kazi ya mtoto wa kiume nini, nenda kwenye vitabu vya dini imeeleza.
Yeah. Yeah.
Sijui umeelewa?
Ndio.
Your job is to provide. Sijui umeelewa?
Ndio.
Hiyo ndio kazi kubwa ambayo umefanyaje, umepewa. Sasa huwezi uka provide kukaa ndani tu.
Yeah.
Kwa hiyo you have to work hard. Sijui umeelewa? Thinking yako ya vitu lazima iwe extraordinary, lazima uwaze sana nje ya box muda wote.
Yeah.
Usipende kukata tamaa kizembe, kwa sababu kukata tamaa unayakatia tamaa maisha yako, unakatia tamaa ndoto zako.
Yeah.
Sijui umeelewa?
Yeah.
Unapokuwa mtoto wa kiume, ndio maana mwanaume, ndio maana wanaume kati ya 10 unaweza kukuta kuna mmoja tu analia na machozi yanatoka, wengine wote hawalii. Ndio maana sisi tunawahi kufa, kwa sababu kila kitu unakiweka hapo, unapambana nacho mwenyewe. Ndio hivyo, it's a human nature. Sijui umeelewa? Unaweza kujikuta unatamani ulie lakini ulie. Nakwambia sijui nenda baharini ulie, hata ukifika machozi yanatoka. Tupo hivyo, sijui umeelewa? Kwa tambua kwamba ni mtoto wa kiume. Tambua kuwa huo wanaume wako kuna watu ambao maisha yao yanategemea wewe. Yeah. So you have to wake up early in the morning Every day, nenda barabarani, tafuta, rudi. You have to wake up every day early in the morning, nenda huko kaangalia dunia inataka nini na which solution ambayo unaweza ikatoa ambayo itasaidia kuwapa maisha ya watu wengine and help you gain, si umenielewa, na kwenda kuachieve, umenielewa, hiyo ndoto yako. So that's a key thing kwa mtoto wa kiume.
Asante Muli. Muli, asante sana umetubless.
Hamna shida.
Asante kwa kuja Msasani.
Nashukuru pia, anytime bro.
Yeah.
Thank you.
Asante bro.
Right.
Karibu kwenye Msasa, where we talk to successful people about failure.